Tuko na DJ Joozey hapa ni airport. Kama kawaida nafikiri nasafiri kuelekea Uganda. Inakuwaje mzee?
Kama kawa mzuka?
Mambo yanaenda?
Da, mzuka sana, niko poa, wewe vipi?
Habari za siku nyingi.
Da, shukuru Mwenyezi Mungu, siku nyingi zimekuwa poa. Nafikiri tulipoachana tulipokutana ni sehemu mbili tofauti, sio?
Au sio?
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, cha kwanza afya na uzima, ya kweli ya.
Okay. Sawa, kabla sijafika mbali nataka nijue safari ya kuelekea Uganda. Tupo airport right now.
Yeah.
Unakwenda kwa sababu gani? Nini pengine kinakupeleka huko?
Oh ya, Uganda naenda kwenye show, ni kuna show kubwa sana ina happen tomorrow Jumapili. Ni festival itakuwepo kubwa ambayo imeweka ma DJs wa Afrika kutoka kanda tofauti tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa East Africa, Afrika Mashariki, mimi ndio nitakuwa naiwakilisha kama main DJ, kama DJ mkubwa. Upande wa West kuna DJ Spino, nadhani watu wengi wanamfahamu DJ Spino.
Okay, yeah.
Upande wa South Africa kuna Jazz Key, yule jamaa member Woza, Mapiano na kina Uncle Vin. So ukiacha hapo kutakuwa na lineup kubwa ma DJ kutoka Burundi, wapi ambao pia na wao wapo, lakini main DJs wa hiyo show ni mimi, Jazz Q na DJ Spino.
Okay.
Ndio utakuwa na perform kesho. So mimi nimeenda kuwakilisha nchi zetu, nimevaa t-shirt ya nchi yangu ya.
Okay. Kubwa sana hiyo. Hongera sana mzee.
Asante sana kaka, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana ya.
Okay. Bongo kuna ma DJ wengi sana, umeona, ambao wanafanya vizuri vile vile. So nataka nijue huu mchongo uliupataje? Kwa nini ukaonekana wewe pengine kwenda kuwakilisha nchi katika festival kama hiyo Uganda?
Ya, mimi huwa nasema kila siku mtu anapata kitu ambacho anachokitafuta na Mwenyezi Mungu humpa mtu kitu ambacho anachokiomba. Yeah, so ukiomba mvua lazima itanyesha mvua, ukiomba jua litawaka jua siku zote. Yeah. So mimi ndoto zangu zimekuwa kila siku, siku na mchana na kesha nafanya kazi, natamani kupata nafasi ya kuweza kuwa international DJs. Najua tumechoka kuwa local wote, hatuwezi kuwa local miaka nenda miaka rudi, au DJs wa Tanzania basi si tu perform tu Tanzania. Nimekuwepo kwenye game kwa miaka 3 na nimepata nafasi ya kuweza kufanya kazi sehemu ambazo zinaleta DJs wa kutoka nchi, wengine sio hata wakubwa, basi tu kwa sababu kuna hizo mentalities zishatengenezwa kwamba hapa international DJs ndio wanabamba. So nimekajaribu kujifunza na kufanyia kazi, nikasema okay, na mimi inabidi nijue nafanyaje niweze kugusa nchi tofauti tofauti tofauti, na nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia kidogo, njia zimeanza kufunguka, hivyo tunapishana pishana airport mara moja moja, sio mbaya.
Au sio?
Yeah.
Naamini utafanya makubwa sana tukifika huko. Naelewa uwezo wako, kwa hiyo kama taifa tumekutuma mzee, ukatuwakilishe vyema.
Ya, kila mimi unasema kila nafasi huwa naipata, huwa nasema kama basi ni mechi ni finali. Huwa na kila nafasi huwa nawaambia watu wote, kila nafasi naipata huwa ni opportunity kwangu mimi kama kutoboa kimaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So nimejipanga vizuri na hakika sitawaangusha. Na ukiangalia Tanzania kuna ma DJs wengi sana, lakini niko mimi. Yeah, so na ukiacha tu hivyo, wao wameniona mimi, so kuna kitu anakihitaji kutoka kwangu, so mimi inabidi niwape zaidi ambavyo wao wanataka, na hakika lazima historia ikaandikwe siku ya kesho hapo Uganda. Yeah.
List ya wasanii ikoje katika hiyo festival?
Hawajaweka wasanii, imagine, wameweka DJs tu wa Afrika wengi wengi. Kuna DJs karibu 20 zakafika, wengi sana.
Piga ngoma.
Hapo tu ni ngoma, kila DJ anaonyesha uwezo wake na uwezo gani wa kuwarusha watu. Yeah.
Okay.
Yeah, hiyo.
Ni mafanikio makubwa sana na mimi nafurahi kuona kwa sababu tulipiga story kipindi kile ukaelezea ulipoanza katika harakati zako, lakini mpaka leo tunaona taifa linakuamini, watu vile vile, show unapata nyingi na leo pia unakwenda Uganda.
Yeah.
Hii ina maana gani kwako ukiangalia pia ulipotoka na pengine ulipo right now?
Ya, mimi nimekuwa ni mtu ambaye kila siku ninavyoamka na napoenda kulala huwa jina la Mwenyezi Mungu nalitanguliza mbele, na ukitoa tu mimi sio Mwenyezi Mungu peke yake, mimi nimekuwa nikiombea dua mashabiki zangu wote duniani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, kwa sababu bila watu siwezi kuwa Joozey, bila watu siwezi kuwa hapa airport sasa hivi, bila watu hao siwezi kuwa Uganda. So support naopata kutoka kwa watu mtaani na watu ambao wanaonifahamu na wasionifahamu imekuwa ni kubwa sana sana sana. So nafikiri hiyo ndio inaweza inafanya mimi kila kitu ambacho kinachotokea sasa hivi ni kwa sababu ya watu. So ni support tu kutoka kwa watu, na kitu ambacho mimi wanakisema kila siku, asichoke kwenye support, kwa sababu Ndoto zangu natamani siku moja kuibeba bendera ya Tanzania duniani kote, kuipeperusha kama Mtanzania na kuwa ambassador wa Tanzania wa Bongo Flava. Unajua mziki wa nje umetawala sana playlist za DJs hapa Tanzania. Mziki wa nje umeweza kuwa una nafasi kubwa kuzidi mziki wote. Umeangalia mapiano sasa hivi. Unaweza ukaenda sehemu ukakaa ukasikia mapiano kuanzia unaingia mpaka unaondoka. Nyimbo za wasanii wengine wa Bongo Flava utasikia Diamond, Harmonize, Marioo, baada hapo game over. So mimi nafikiri ninapopata nafasi, kwa mfano kesho mimi naenda kuperform Bongo Flava. Siwezi kuperform muziki mwingine wote. South Africa kuna DJ ametoka South Africa, Nigeria kuna Spin ametoka Nigeria, so Uganda kuna DJ wao yuko wa Uganda, wa Rwanda, Congo, wapi. Hiyo ni Africa tayari wamechukua Africa karibu nchi zote. But mimi naenda kucheza Bongo Flava, so mimi ni ambassador wa Bongo Flava kuanzia sasa hivi, na nipo huku kuwakilisha nchi yangu na kuwakilisha talent nyingine zote. So mimi ninavyoenda kufanya vizuri, watasema okay, Tanzania Jozi tulimtumia last year, mwaka huu tunafanya festival kubwa kama hii, tumchukue nani? Hatuwezi kuleta mtu yoyo, so wataangalia watu wengine, so nafasi zitafunguka, opportunities zitapatikana kwa vijana wengine, na sisi pia nafikiri inabidi ifike time pia mziki wetu uweze kufanya vizuri nchi za watu. Yeah.
Jozi ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano wa kuigwa hasa kwenye mafanikio tangu ulipoanza. Umeona umeanza mdogo mdogo, lakini leo tunaona mafanikio ni makubwa sana. Lakini pia hongera kwa tuseme mtoto mpya, usafiri ile ni BMW ile. Hongera sana mzee wangu.
Eba, asante sana. Na mimi nafikiri sistahili hongera kwa sababu kitu kama gari, labda kama gari imenunua mimi ni gari kubwa nzuri na ni gari ya heshima sana. Ya, nafikiri hata mimi mwenyewe katika maisha yangu sikuwahi kufikiria nitakuja kumiliki gari kama ile, unajua. Huwa mimi mtu wa kushare vitu kwenye social media, lakini mpaka sasa hivi watu hawajaiona nikipost kwenye feed, you know. So ni kitu ambacho nilikuwa na wish siku moja kuweza kukimiliki. Ilikuwa ni gari ya ndoto zangu. Toka naanza DJ nilikuwa naiona nasema ipo siku nitanunua hii gari, na nimehustle nimenunua, lakini mimi mafanikio yangu makubwa kabisa sio hata gari, sio hivi vitu vya kuonekana, sio kuwa na macheni makubwa ya navyo na kila kitu, hivi vitu vidogo ni lifestyle tu. Lakini mafanikio yangu makubwa ni kumuona mama yangu anaishi kwenye nyumba yake, kumuona mama yangu ana furaha, kuona washikaji zangu wana furaha, kuona watu ambao nimehustle nao toka zamani wote wakiwa na furaha, ni mafanikio yangu. Ndio kitu ambacho kinanifanya kila siku, siku na mchana na kesha ku make sure watu wote ambao wamenizunguka waweze kufurahi, especially washikaji zangu ambao nilihustle nao wakati mimi nilikuwa chokola mtaani, wakati mimi nilikuwa muuza maji, muuza karanga. Kuna wale wanangu ambao nilikuwa wapiga debe nafanya nao kazi stand na wapi. Ukiacha tu hivyo, also familia yangu pia na watu ambao wenye uhitaji hapa duniani wanaweza kupata msaada kutoka kwangu. Mimi ni mafanikio yangu makubwa sana. Mimi na believe love, yeah, ndio kitu ambacho nakiamini zaidi hapa duniani.
Umejibu vyema sana. Labda kuna mtu anajiuliza, mimi ningependa kujua ni fedha kiasi gani pengine zimetumika kuivuta ile BMW.
Na najua hizi magari, najua watu wanakuaga wanasema, nisije nikaongea kitu watu wakasema mwamba kaongeza sifuri, lakini ukiwa huna kwa gari ambayo najua gari zinajua muda kuna ina depend na gari umenunua wapi, right? Lakini mimi kuanzia kwangu kuanzia kwenye 30 kwenda juu tu. Sasa hapo mtu ndo atajua yeye, kwa sababu gari unaweza kununua inabidi ubadilishe limu, inabidi ubadilishe, kwa sababu sisi tunanunua magari tayari yashakuwa used nje. Hatupati ile gari mpya unachana kwenye makaratasi, ni wachache sana wenye uwezo huo kwenye nchi yetu. Sisi tuko nyuma sana. So lakini tu mtu anaelewa BMW X3 shilingi ngapi inauzwa, na hiyo nimenunua mwenyewe kabisa, nimeshusha mwenyewe mpaka hapa mzigo umenikuta. So watu wakienda kwenye magugo, kwa kigugo kununua, nadhani watapata hesabu, watambua ushuru wake na kuja kuipimpu iweze kuiweka inavyotakiwa. Pia ni gharama nyingine. So sijui kusema kweli, sija account vizuri.
Kwenye 50 50 hivi itakuwa imefika hapo, inawezekana kwenye 50 50 hivi.
Sidhani, sijui. Kusema kweli sijui. But unajua sio hivyo, mafanikio yangu makubwa mengine naweza nikasema ba hiyo ya gari tuachane pembeni, za small things ambazo hata imagine, yani mimi katika kutoka nimenunua gari sijawahi kuiwaza. Yani imagine nafikiri kama napanda Uber tu kama zamani. I'm like, yo, okay, sawa, this guy nilikuwa na wish kuwa na hii gari, okay, now mimi na wish kuja kuwa na G-Wagon.
Alafu niandike jina Jozi, napokuwa napita nakuwa napita I'm a rockstar.
So hii BM ndo tumeanza tuseme, lakini malengo ni G-Wagon.
You know, I came from long way. Yani more than G-Wagon. Na nataka siku moja nje nipande private jet hapa nika perform somewhere.
Okay.
You know, I'm a rockstar. I came from long way, bro, you know. And that's why mimi wanajiita rockstar.
Naelewa.
I'm a rockstar kweli. Nimekuja Dar es Salaam, mimi nimelala nje. Nimekuja Dar es Salaam simjui mtu yoyote, but you know, I believe in music and love, you know, music imeweza kusababisha nime meet good people. Music imeweza kufanya nime meet na wewe for the first time, nikafanya interview, interview ilifika mbali sana. YouTube zipo, story yangu ya maisha watu wataiona. So music imeweza kufanya leo inasafiri, music imeweza kufanya leo nimenunua gari, music imeweza kufanya mimi leo DJ Khaled ni DJ mkubwa dunia nzima inamfahamu, right? Mimi nipo kwenye featuring ya promo yake album ambayo imetoka na ameniposti na nimeongea Kiswahili, unajua.
Yeah.
Ni ndoto ambayo sidhani hata kwanza nimewasurprise Tanzania nzima, nchi nzima nimeisurprise. So hao ni mafanikio ambayo nakaa nasema yo, na nampigiaga simu mama yangu, mama, I made it, you know, I'm a rockstar.
Sure.
Hata mama yangu nishamwambiaga asiniite mwanangu, aniite rockstar.
Yeah. Rockstar.
Yeah, because mimi nimetoka nyumbani, sina nauli, sina kitu. Mamangu mara mwisho aliuza kondoo wake akapata hela, mimi nije Dar kuja kuhustle na maisha, but leo naweza naondoka na gari yangu mpaka mlangoni kwake na paki, afu namwambia mama, hii ni nyumba yako, nimekununulia au nimekujengea.
Yeah.
So I'm a rockstar, you know, bro. Yeah.
Safi sana. Nilipanga kabisa nikuulize kuhusu issue ya DJ Khaled kwa sababu niliona promo ameposti, lakini pia wewe mwenyewe ukaposti ukashukuru kwa nafasi ambayo umeipata.
Yeah.
Kiukweli sio jambo dogo.
Yeah.
Hongera sana kwanza kwa mafanikio hayo. Nataka utuambie ilikuwaje pengine ukatokea katika promo ya album ya DJ Khaled, na mwenyewe naona pia ukashare. Nataka nielewe huu mchongo ulikujaje?
Haikuwa rahisi kaka, lakini ukiamini kupitia unachokifanya, ukimwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana. Ya kwangu mimi ile mchongo nimepata kupitia watu. Seven Mosha, my sister, I love you so much popote pale ulipo, najua ni birthday yako sasa hivi, happy birthday. And Sony Music au pia hao ndio mmoja wa watu ambao wameweza kufanya mimi nimeweza kupatikana, lakini haikuwa rahisi. Afrika ile promo Afrika nzima ujue ndio watu kila nchi walikuwa wamechukua mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Sasa sio mmoja, kuna nchi hapa yenyewe Tanzania kwa kuna watu si wawili si watatu tulikuwa. Kwa hiyo ni Afrika nzima kulikuwa kuna watu wengi wengi, zaidi ya video 100 zimetoka, unaelewa? But Afrika di jamaa amechukua watu kama watano tu, na katika hao watu watano na mimi nikiwepo. Yeah, na ukiacha tu historia fupi ile mpaka napatikana ile video, nimeshoot zaidi ya video 10.
Okay.
Imagine mimi nimetokea Dar hapa asubuhi saa 11, deadline ilikuwa ni saa 5, nikaanza kushoot natafuta location, kila location nayotuma nakwambia hapana, this is not Africa. Unajua tunataka tupate ile ni like Africa kweli ina represent nchi yako, hata tukiandika tu hicho sehemu inatokea na ina history, iko Wikipedia, ziko wapi, nataka sehemu kama hizo.
Yeah.
Nimetoka Dar, nimeenda mpaka Bagamoyo, kila sehemu unayotuma hapana. Nimeenda Tanga kwenye milima, hii siku ni hiyo moja. Ninashoot kila video natuma nakwambia hii hapana. Nimeenda kwenye maporomoko ya maji nimeshoot nakwambia hapana. Imagine nimefika mpaka wapi, Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Umeona Marangu pale, right? So nimetoka saa 11 ya Dar, nimefika pale saa 12:30, yani giza ndo linaingia. La giza kabisa linaenda, jua linaenda kuzama sasa. Umeona? Kwa hiyo ndo kutuma ile video akasema yeah, hii tumeipenda kidogo maybe. Na hapo nikaambiwa maybe. So for me nikasema okay, asante Mwenyezi Mungu kama nitakuwa nime waste time kushoot hichi kitu na huu muda wote ambao nimeutumia siku nzima, obviously unajua pia kuna hivi mambo ya hapa na pale na nilikuwa na watu. So nikasema Mwenyezi Mungu atajibu. Nikamaliza tukaanza kurudi, tulifika kesho yake asubuhi Dar.
Okay.
Umeona? So na mimi nilipotumia video nilipotezea.
Ukutegemea kama pengine ingetokea.
Yaani sikutegemea hata kina watu wa Sony Music 7 Mosha kuniambia chochote anything, kwa tumetoka, ila akaniambia hii video kuna watu wengi wa Tanzania, kuna Watanzania baadhi siwezi kuwataja tu majina, kuna watu wengi na ukitoa hivyo tu kuna watu wengi Kenya, kuna Afrika nzima, so kuna watu wengi wengine wana majina makubwa kwenye, nafikiri mimi ni mtu ambaye nilikuwa sina jina katika ile watu wote pale. So na hii video sio Afrika, ni dunia nzima ile promo, unaona kuna nchi tofauti tofauti ya.
Yeah.
So Mwenyezi Mungu nafikiri siku alikuwa amepanga mimi kuwepo katika hichi kitu, ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu kwa mtu ambaye nipo kwenye entertainment ya muziki. Nimelala siku hiyo, naamka saa 6, saa 5 siku, naona simu yangu inaanza kuingia message.
Vru, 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 vru. Nikiangalia niki scroll hivi naona watu wamenitag kwenye page, nikiangalia hivi watu wananifollow, naona DMs, naona simu zinaita, oh, mpaka mabosi zangu wananipigia simu. Okay, nini nini, okay, DJ Khaled amekupost, kwenda kuangalia video yake, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Imagine nilivyoamka nilikuwa nataka nile afu niende kwenye show, sikuweza kula hata.
Ulishiba.
Nilishiba ghafla. So ni kitu kikubwa sana na ndio ilivyokuwa, ni sio sikupitia challenge kubwa sana, but ukiamini kwa kile unachokifanya na ukamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Nafikiri hii imeongeza kitu katika kazi yako bila shaka.
Thamani kubwa sana imeongezeka kwa sababu mimi ni Mtanzania, nimeongea Kiswahili na ile video imeonekana dunia nzima. So kwa Mtanzania yeyote yule ambaye anaelewa nini maana ya mziki, numbers zimeongezeka, value imeongezeka, shows zimeanza kupatikana. Kama sasa hivi unaona tunaondoka tayari, ndio tayari hivyo tena. Kwa hiyo video ya sekunde 5 imebadilisha maisha yangu na siku moja ndio imechange maisha yangu. Sasa hivi naenda Uganda, so right now we are making money from that video, unajua. So tumshukuru Mwenyezi Mungu na nafikiri hivyo mafanikio nafikiri kama mengine atakuja, lakini tayari kidogo imenionyesha, imenitoa sehemu moja kwa sababu mimi ni DJ na ukiangalia Afrika nzima nafikiri labda DJ tuko wawili, si niko peke yangu, hata sijui wenzangu kama ni ma DJ, naona wengine ni ma producer sijui. So kuwa DJ peke yake Afrika nzima kutumika kwenye promo ya DJ Khaled, sio Tanzania, Afrika nzima, ni kitu kikubwa sana. So na watu wengi wanatamani kujua huyu ni nani na kwa nini amekuwepo pale. Yeah.
Na wishi baada ya hii promo, wale ambao pengine wame participate kwenye promo hii, nafikiri nawaza kije kingine katika hili, na nafikiri kuna mengine yanakuja.
Yeah. Something big is coming na kuna kampuni kubwa mno duniani. Yaani hata ninavyoongea na wewe hapa naiona. Unaona, so ni kuna kampuni kubwa sana duniani naenda kufanya nao kazi very soon, na itakuwa nafikiri nitakuwa ni Mtanzania wa kwanza toka Tanzania hii tumepata uhuru na hii mambo ya mitandao, social media, music and everything kuja hapa duniani. Basi nafikiri ndio nitaenda kuweka hiyo historia kama nilivyokuwa Mtanzania wa kwanza kuonekana kwenye promo ya DJ Khaled, unaona, na vitu vingi ambavyo vitaenda kuja vikubwa vikubwa.
Promo ya DJ Khaled. Okay.
So yeah, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu azidi kutupa uzima na afya njema, tuzidi kuinspire vijana wengine ambao wako mtaani wame give up, ambao wana believe kuwa mimi labda kumjua mtu fulani ndio kutoboa na au kuwa na connection ndio kutoboa. Na mimi nimetoboa bila connection. Is connection, hata kama ukisikia ni mtu fulani amekuweka pale, unastahili kuwa pale, unaelewa? Yeah, because I'm a hustler, I'm a rockstar, you know, nafanya kazi kwa bidii. So na inspire vijana wengine pia, tuendelee kuinspire new generation ije. Natamani kuona leo hii tunapishana ma DJ kama South Africa na DJs wanapishana airport sasa hivi. Yaani hata studio session siku hizi zimekuwa adimu. Afro Nation imefanyika, Mtanzania peke yake alikuwepo kwa Diamond.
Diamond.
South Africa kulikuwa kuna watu 30, imagine. Nigeria ndio ilikuwa yote. Sasa yeye ilikuwa ni kama ni tamasha ya South Africa na Nigeria, umeona? So natamani kuja kuona pia DJs wenzangu tunapishana hapa airport, tunaenda kufanya vitu vikubwa, kutangaza Bongo Flava, kuwa maambassador. Na mimi mwenyewe ni mmoja wa watu ambao tumekuwa tukipiga mziki wa nje sana, lakini kupitia interview hii ningependa nitume salamu kwa DJs wote Tanzania. Mimi nimeweza kupata nafasi za kusafiri kwenda nje ya Tanzania. Sisi tuko nyuma sana, tuko nyuma sana. Yaani watu kama wanajiita international DJ mnakosea, kwa sababu we need to push our music. Bongo Flava, we need to take Bongo Flava to the next level, Bongo Flava to the world, you know. We need to push our music, you know. We have our music. DJ Tanzania huwezi kuchukuliwa Tanzania DJ kwenda kuperform mapiano London ama Marekani. Huwezi kuchukua Tanzania DJ kwenda kuplay Afro beats duniani kokote. We're gonna still be local here. Na hizi show tunazopata za connection hatutatoboa, kwa sababu leo hii nikwambia Esco, kama wewe unapata show za bure kila siku za kuitwa nje, unaweza kuwa na show off watu, unafanya shows, international shows, but you're not making money. That's I make sense, you know. So mimi ningeweza kutumia nafasi hii kama kwa DJs wenzangu, let's push our music, let's push our music, Bongo Flava, let's take Bongo Flava to the next level, you know. Unajua ndio kitu ambacho mimi nachokiangalia hicho na nafikiri hivyo, kwa sababu kama mimi leo naenda kuperform nje, nachoenda kuperform ni Bongo Flava. Mimi nikienda kuperform, nikienda nchi yote ambayo naenda sasa hivi, naenda kuperform Bongo Flava. So Let's push our music, nafikiri sisi pia tutafika mbali. Natamani kuona tukipishana hapa tukiitwa nchi nyingi tofauti. Bongo Flava ni mziki mzuri, lakini umekosa maambasada wa kuupeleka mbele. Pia hata wasanii wa Bongo Flava wa change kidogo, wawe loyal kwa DJs, kwa sababu DJs wanalalamika wasanii wako loyal. So mimi natumia interview hii kuambia tu wote guys to change, DJs to change, artists mchange, mpokee simu za ma DJ wanapowahitaji support yote muweze kuwapa. Tutafikisha mziki wetu mbali. Kama ni hivyo tutabaki kupiga show Mbeya, wapi Mwanza, ndio ni nyumbani, lakini tunahitaji hiyo marketing ya nje. Ni kama Afrobeat ilivyo take over sasa hivi. Natamani kuja kuona nyimbo ya Bongo Flava ipo kwenye Billboard ya Afrobeat, naona. So hivyo tu, let's be loyal na mziki wetu na tutafika mbali, yeah.
Mzee, hongera sana na nikutakie kazi njema, ukatuwakilishe vyema huko Uganda.
Asante sana kaka.
Safari njema.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki na nyinyi nawatakia baki salama. Tukutane tena siku nikiwa narudi au vipi?
Poa poa.
Haya, poa pamoja.